NiKonnect ni kidigitali zaidi. TANESCO sasa hivi tunaenda kidigitali, tumeachana na makaratasi. Kwa hiyo tunachokifanya mteja wetu ili aweze kupata huduma ya umeme kama hajawahi kuwa mteja kabisa, yeye anatumia application ya NiKonnect kwa kutumia simu yake ya mkononi. Kwa hiyo kwa wateja wengi tunaamini ambao wanatumia simu za mkononi, aidha wale wenye visoswadu au wenye simu janja. Kwa hiyo kwa kutumia hizo simu, na nitaanza moja moja. Mfano ambaye anatumia kisoswadu, moja kwa moja yeye ataenda kwenye application au kodi ile ambayo tunaita serikali inasema *152*00#. Nitarudia kodi ya serikali ambayo inasema *152*00#. Kwa hiyo mteja huyu akishabonyeza hivyo ataenda moja kwa moja namba 4 ambayo inasema nishati na madini.
Okay.
Yes, akishabonyeza hiyo namba 4 itampeleka tena namba 4 ambayo imeandikwa TANESCO kwa herufi kubwa kabisa. Baada ya kubonyeza TANESCO ataenda kuchagua namba 1 ambayo inasema ombi jipya la umeme. Kwa hiyo hapo kwenye ombi jipya la umeme atakuja sasa, itamletea categories za kuchagua kwamba anahitaji ombi jipya la umeme kwa ajili ya matumizi gani, aidha ni nyumbani kwamba makazi, au anahitaji kwa ajili ya kufanyia biashara, au anahitaji kwa ajili ya kilimo au kwa ajili ya taasisi. Nitaanza na moja moja. Kama anahitaji kwa ajili ya makazi, mteja huyu anapaswa kuwa na namba yake ya NIDA. Kwa hiyo kama mteja yoyote hana namba ya NIDA na anahitaji kufanya maombi ya huduma ya umeme na tayari amefikiwa na miundombinu ya umeme, ni wakati wake wa kufanya maandalizi ya kuhakikisha anapata namba ya NIDA. Na sasa hivi ni rahisi sana, watu hawapati shida kupata namba ya NIDA. Kwa hiyo akishapata namba yake ya NIDA kwa maombi hayo ya makazi, ataweka namba yake ya NIDA. Baada ya kuweka namba yake ya NIDA, kuna maswali yataulizwa mawili matatu ya kuthibitisha kama yeye ndo mtumiaji halisi wa hiyo NIDA, yani yeye ndo mmiliki, kwa sababu inawezekana labda mtu ameokota kitambulisho akataka kufanya maombi ya umeme akiashumu yeye labda ni Lilian, kumbe sio Lilian. Kwa hiyo akiweza kufaulu yale maswali yataulizwa, labda mfano anaulizwa shule msingi uliosoma ni ipi, ambao ninaamini ukiulizwa wewe huwezi kujua mimi nimesoma shule gani, sio? Au jina la mwisho la mama yako mzazi. Ehe, kwa hiyo ukifanikiwa kufaulu yale maswali, basi ombi lako moja kwa moja linakuwa limetumwa TANESCO. Nirudi kwa yule ambaye atahitaji kwa ajili ya biashara. Ambaye atahitaji kufanya maombi kwa ajili ya biashara anapaswa kuwa na namba ya mlipa kodi, TIN number. Akishakuwa na TIN number yake, akisubmit yale maombi yatafika TANESCO. Hali kadhalika kwa ambaye atakuwa anahitaji kwa ajili ya taasisi. Taasisi tunapaswa kuwa na namba ya usajili. Tunaamini kila taasisi ina namba ya usajili, iwe ni shule, ni kanisa, ni msikiti. Yes. Kwa hiyo akiwa na hiyo namba ya usajili basi ataweza kufanya maombi ya umeme. Na ombi lake tayari litakuwa limefika TANESCO na atapata ile namba ya ombi. Kwa maana hiyo basi, yule ambaye atakuwa amefanya kwa hiyo kodi ya serikali ambayo tunasema USSD *152*00#, sana sana wale wa makazi, basi atapigiwa simu na wataalamu wetu, wahudumu wetu watamhudumia ili kuweza kukamilisha ombi lake. Likikamilishwa anakuwa tayari amepata namba yake kamili ya ombi. Haya, nirudi kidogo kabla sijaendelea mbele kwa yule ambaye atatumia simu janja. Yule atakayetumia simu janja ata download application inaitwa NiKonnect kwenye simu yake.
Ndiyo.
Kama ambavyo tuna download WhatsApp, Instagram, tunajua kwamba wa Android ataenda kwenye Play Store, wa Apple ataenda kwenye App Store. Kwa hiyo akisha download application ya NiKonnect, ile inaenda, haiendi namba 4, namba 1, namba ngapi. Ile inajieleza, ina maneno pale inaeleza unahitaji maombi ya umeme kwa ajili ya matumizi gani na nini, kama ambavyo nilikuwa naelezea hapa. Kwa hiyo kuna lugha ya Kiswahili na lugha ya Kiingereza. Atachagua lugha ambayo yeye anahitaji kuitumia pale, inajionyesha. Kwa hiyo hawa wote ambao watakuwa wamefanikiwa kufanya haya maombi na ombi lake likakamilika, akapata lile namba yake ya ombi, anachopaswa kukifanya ni kuchukua namba ya ombi pamoja na namba yake ya simu kupeleka moja kwa moja kwa mkandarasi wake aliyemfanyia wiring. Tukiamini huyu mkandarasi aliyemfanyia wiring ni mkandarasi ambaye ana leseni ya EWURA, kwa maana ya kwamba tayari amesajiliwa kwenye mfumo wetu wa NiKonnect.
Okay.
Hapa naomba nitie msisitizo. Watu wengi wamekuwa hawapendi kutumia wakandarasi ambao wana leseni kwa sababu aidha tuna yule tunapenda kufanya mazoea au urafiki au kusaidizana. Unakuta kwenye nzengo zetu huko Tunakuta labda jirani yangu mtoto wake anaweza akawa na uelewa kidogo na umeme, au labda mimi mwenyewe binafsi naweza nikawa na mwanangu ana ujuzi wa umeme, anaweza akafanya wiring. Kwa hiyo ile tunaikataa kwa sababu yule mtu akifanya wiring anaweza akawa kweli ana ujuzi wa umeme, lakini hana leseni inayomruhusu kufanya kazi hizo za wiring. Kesho kesho kutwa yanaweza akatokea majanga ya moto kwenye nyumba ya mteja.
Ndio.
Ambapo ikitokea tunafahamu wote kwamba tayari majanga ya umeme yakishatokea moto, moja kwa moja TANESCO ndio inalaumiwa kwamba TANESCO amesababisha majanga ya moto kwenye nyumba ya mwananchi. Lakini kiuhalisia kumbe mwananchi mwenyewe hakufuatisha utaratibu wa kufanya wiring, hakutumia labda mtu sahihi au hakutumia vifaa ambavyo ni sahihi. Kwa hiyo hapa tunatoa rai wananchi wajitahidi kutumia wakandarasi wenye leseni walizopewa na EWURA. Yes, pamoja na kununua vifaa vilivyo sahihi ili kuepuka majanga ya moto. Nitakuja kuelezea hapo mbele kwenye masuala ya usalama. Hivyo, kwa hiyo mteja wetu tayari akiwa ameshapata ile ombi lake akapeleka moja kwa moja kwa mkandarasi na namba yake, mkandarasi ataingia kwenye mfumo wetu ambao yeye anajua jinsi ya kuingia kwenye mfumo wetu. Akiingia akijaza taarifa zake zote na michoro yake ya wiring, wataalamu wetu watapokea yale maombi. Wakiyapokea atakuja mtaalamu wa kupima, surveyor.
Oh, yeah.
Yes, surveyor atakagua kwamba ile wiring system kama ilivyoonyeshwa kwenye system iko vizuri, inaendana kabisa, na ataangalia yuko umbali wa mita ngapi kutoka kwenye miundombinu, gharama itatoka, atapewa control number mteja kupitia simu yake ya mkononi aliyofanyia maombi. Akipata hiyo control number atalipa. Kulipa atalipa kwa kutumia wakala, either ni wa benki au wa simu, M-Pesa, Tigo Pesa hivi. Tunasisitiza wateja wasitoe pesa mkononi. Malipo yote serikali yanafanyika kupitia kumbukumbu namba ya malipo, control number.
Control number, yeah.
Sahihi.
Tuambie inasaidia kiasi gani kupunguza ile hali watu kwa wanalalamika kipindi fulani kwamba unaenda kujiandikisha kwamba huduma ya umeme lakini huduma inachelewa kufikishwa nyumba kwenye eneo lako, inatumia muda mrefu. Hii NiKonnect kiasi gani na kwa rafiki katika kumfikishia umeme mwananchi?
Nashukuru, ni swali zuri ambalo ndo nilikuwa naelekea kulielezea. Sawa, NiKonnect inarahisisha kwa sababu hapo awali tulikuwa tunaenda na mkataba wa huduma kwa wateja unasema ndani ya mita 30 mteja anapaswa amehudumiwa ndani ya siku 30 za kazi. Endapo vifaa vipo, kama havipo tutamtaarifu. Lakini ndani ya mita 70 atahudumiwa ndani ya siku 60 za kazi. Sasa hivi NiKonnect imekuja kurahisisha maisha kwa maana ya kwamba mteja ambaye ana umbali wa mita 30 ndani ya siku 4 tunakuwa tumemhudumia. Umbali unaozidi mita 70 ndani ya siku 7 tunakuwa tumemhudumia. Ambapo sasa hivi TANESCO tunaenda tuki improve zaidi. Tunafanya mabadiliko mengi. Tunajitahidi kuwasiliana na wateja wetu mara kwa mara. Pale ambapo huduma inakuwa inachelewa, tunawataarifu wateja wetu kwamba labda huduma itachelewa kutokana na 1, 2, 3. Yaani sababu ambazo zinaweza zikatokea ikatufanya tukashindwa kufikia ule muda ambao tayari tumeupanga. Kwa hiyo ikatokea mteja hajapata hiyo huduma na hajapata taarifa, basi tutamuomba radhi kutokana na kwamba inawezekana labda kwenye kutuma ujumbe hakuupata kwa wakati, au kwenye kumpigia simu wakati mwingine tunapiga wateja wanakuwa hawapatikani kwa wakati. Kwa hiyo unakuta huyo mteja hajapata ujumbe kwa haraka, kwa nini hajaweza kuhudumiwa kwa haraka? Lakini NiKonnect kidigitali zaidi na NiKonnect ni chap chap.
Chap chap.